Hello there, it's Carl again. Karibu kwenye Trends, Channel na Triangle Training. Trend ni nini? Trend ni direction ya market au price. Trend inaweza ikawa ndefu, fupi ama intermediate. Kuna usemi forex traders wanasema kwamba the trend is your friend. Lakini mara nyingi hawamalizii, lazima umalizie na kusema until the end when it bends. So siku ya leo nakupa usemi the trend is your friend but until the end when it bends. Huo ndio usemi dhubuti wa trend. So tukiangalia kuna bullish trend na tuna bearish trend. Kwa bullish trend ni pale price inapogusa inapanda juu, price inapanda juu, bullish, inagusa support line, inapanda, inagusa support line, inapanda, inagusa support line. So hii ni trend yetu kwamba price inaenda juu kwa sababu haija breach support line ya kwetu. Lakini tuna bearish trend ni pale price inashuka chini. Kwa price inakuja inagusa resistance line yetu, inashuka, inagusa resistance line yetu, inashuka, resistance line yetu, inashuka, resistance line ya kwetu. Hiyo ni bearish trend, ni direction ya price inapoenda either juu ama chini. Lakini tukiachana na trend, tuna channel. Kwenye channel ni kwamba price inagonga juu kwenye resistance, inashuka chini kwenye support, inagonga juu kwenye resistance, inashuka chini kwenye support mpaka pale itapo breach na itaondoka kimoja. Kwa this ndio channel ya kwetu ya price inapopitia. Hopefully unaelewa sasa maana tofauti kati ya channel na a trend. Twende tukaangalie a triangle. A triangle, huu ni mfano wa triangle ya kwetu kwamba as price goes on, price inaanza kuconsolidate. Kama kulikuwa na movement kubwa up and down, lakini kila inavyoendelea inashuka chini. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba unaashiria breakout inaweza ikatokea. Kwa hiyo tukishachora triangle yetu kama hiyo namna hiyo, tutachukua urefu wa kutoka huku kurefu hapa na hapa, tutaweka upande wa juu, tutaweka na upande wa chini. Huko nyuma tumepitia types of orders. Kwa hiyo unaweza ukaweka sell stop ama ukaweka buy stop. Kwa hiyo ile itayokuwa triggered ndio itakuwa imekuwa activated. Kwa hiyo order yetu kama hapa mfano imekuwa triggered kwenye buy stop ambapo ni hapa, na mimi nimesema take profit, utachukua urefu wa hapa chini utakuja at least nusu yake. Kwa hiyo price hapa ilivyo break, tukaona ikapanda ikapanda, kwa ikawa imekuja kuhit take profit ya kwetu. Kwa hiyo hiyo ni namna gani jinsi ya kutrade na triangle ama kutrade na trend ama kwenda na channel. So kabla sijamalizia, tukumbushane, the trend is your friend until the end when it bends. Endelea kuwa na mimi, tuendelee kuangalia training nyingine. Happy forex trading.